Ile kanga, mpenzi msikilizaji, ikawa imepotea mpaka dakika hii, sielewi kwa kweli ilienda wapi. Basi nikaachana nayo, nimekaa Dar es Salaam, nimekuja hapa Tabora. Sasa hapa Tabora ndo nikakutana sasa na majanga ambayo sijawahi kuyaona wala sijawahi kuyasikia. Tabora hapa nimekaa 2015. Nakumbuka kuna siku ilikuwa ni 2015 mwezi wa 9. Ilikuwa ni mwezi wa 9 tarehe kama sikosei ilikuwa ni tarehe 12 au tarehe 13. Ilikuwa ni sikukuu ya Idi hiyo siku. Baada ya kuja hapa Tabora nilichongesha kibubu. Baada ya kuanza kazi. Kazi ninayofanya mimi mpenzi msikilizaji ni kazi ya saluni. Nilichongesha kibubu. Baada ya kuchongesha kile kibubu nilikuwa na malengo nayo. Nikawa natunza mle hela, sibagui, iwe 50 natumbukiza, iwe 100, iwe 5,000, iwe 10,000, 20,000, 30,000 naweka. Ili mradi nikiwa na malengo na kitu. Na malengo yangu hasa yalikuwa nalenga kuwa na mimi na ofisi yangu. Nimeenda hivyo hivyo naweka, nakumbuka kwamba hivi nimetunza ile pesa ndani ya miezi 6. Ndani ya miezi 6, kama sio miezi 6 ilikuwa ni miezi 4. Ndio. Hiyo siku ya hiyo sikukuu ya Idi kubwa, nimetoka kazini saa 5. Baada ya kufika nyumbani, na maana ilikuwa ni Jumaa ngapi? Jumatatu. Ilikuwa ni hiyo sikukuu ilikuwa ni siku ya Jumatatu, Jumanne ndio ilikuwa gofu yangu mimi siende kazini. Nilipofika ndani, nilikuwa na pochi yangu, nikafika nikarusha kwenye kochi, nikakaa. Nilivyokaa nikafungua pochi yangu, nilikuwa nina hela kama 15,000 hivi. Katika ile 15,000 nilikuwa nataka kwamba hivi nitumbukize ile 10,000 nibaki na 5,000, au kama kuna uwezekano nitumbukize 13,000 nibaki na 2,000, na maana nichukue kile kibubu nivute shilingi 2,000 ili 15,000 itumbukie mle, ile 2,000 kwa ajili ya matumizi ya kesho kwa vile nipo nyumbani. Baadaye sasa baada ya kufika nikatoa zile hela nikafuata kibubu. Kibubu kilikuwa chumbani. Nikaenda nikafika nikachukua kile kibubu. Baada ya kuchukua kile kibubu nikafika nikataka kutumbukiza zile hela. Roho ikasita. Nikasema hebu ngoja kwanza nivute, kama nitavute 2,000 itatoka. Maana ukikishika kile kibubu ukitikisa hivi pale kwenye kitobo unapopitishia nani, ukichoma hivi hela inaweza ikatoka. Nikachukua kile kibubu nikakaa, nilivyokaa nilikuwa na stiki. Nikachukua ile stiki nikaanza kuvuta, na tikisa hivi navuta, na tikisa hivi navuta, lakini nikaona kama vile ile stiki ikakatika. Ilivyokatika nikachukua kisu. Nilivyochukua kile kisu nikachomeka mle kwenye kile kitobo. Baada ya kuchomeka nikavuta, kweli kuna kitu nilinasa. Katika akili yangu nikajua kwamba hivi nimekamata hela, ile niliyoinasa ni hela. Mpenzi msikilizaji, cha ajabu ni kwamba baada ya kuvuta nilichokiona sikuamini. Yaani sikuamini. Na ninachokusimulia yani ni kisa ambacho kimenikuta mimi mwenyewe. Sio kwamba hivi labda nimechukua kwa mtu, labda sijui nimeangalia filamu, ni mimi mwenyewe yamenitokea. Baada ya kuvuta naona kitu cheusi. Kile kitu cheusi ni nini hiki? Mdudu gani kaingia humu? Kuvuta nilivuta manyoya. Sikuamini. Nikasa nikajiuliza kama ni ndege, huyu ndege kaingiaje humu na amekufaje humu wakati mimi humu naweka hela? Na ukitikisa hivi unasikia zile hela za vichele zinalia. Basi nilichokifanya sikukata tamaa. Nikachukua tena nikavuta kama mara tatu. Kila ninapovuta navuta manyoya ya kuku. Kila ninapovuta navuta manyoya ya kuku. Nikasema hivi kumbe hili jambo liko serious. Nikachukua kisu nikavunja kule ule upande wa nani wa singboard. Nikawa nimelitoboa, nilivyolitoboa nilichokikuta mle ndani sikuamini. Nilikuta kuna manyoya ya kuku, nilikuta kuna hivi vidude kuna vidude fulani watu wa kule Mwanza wanaita tobolwa. Simaanishi tobolwa wanayokula watu hapa Tabora, wanasema matobolwa. Huku sijui wanaita sijui mantulanto, sijui mantulanto. Vilikuwa vidogo vidogo viwili viko mle kwenye kile kibubu. Alafu hela iliyomo kuna shilingi 450 50. Pesa zingine zote hakuna, iwe 10,000, iwe 2,000, 1,000, 500, 200, hakuna zaidi ya ile 450 50. Niliumia sana. Yaani niliumia sana. Kwanza nilishikwa na butwa. Nikasema ni kibubu hiki au ni kibubu kingine? Mbona mimi humu ndani na kibubu kimoja, alafu humu ndani naishi mwenyewe? Ni kitu gani hiki kilichonikuta? Mpenzi msikilizaji, sikuamini.
Nilishika simu yangu nikampigia, kuna dada mmoja anaishi Kiloleni, anaitwa Majimi. Hapo ina maana ikiwa ni saa 6, saa 7 kasoro. Nikapiga simu. Nilipopiga simu yule dada alikuwa amelala, akapokea. Akaniambia halo, nikamwambia Majimi. Akaniambia nani? Nikamwambia Majimi, kile kibubu chako kipo. Maana hivyo vibubu tulitengenezesha kwa mafundi, sio kwamba tulivinunua, hapana. Tulitengenezesha kwa mafundi, na yule fundi aliyenitengenezea mimi vile vibubu ndio fundi aliyenichongea furniture zangu za ndani. Nikasema Majimi, hivi kile kibubu cha kwako kipo? Hebu naomba uende ukakiangalia kama kina hela. Akaniambia kipo kina hela. Sasa alivyonijibu vile, na maana alikuwa ananijibu ni mtu ambaye yuko usingizini. Nikamwambia hivi Majimi, unajua unaongea na nani? Akaniambia nani? Nikamwambia Rose. Nikamwambia Majimi, kuna kitu mimi kimenikuta, naomba uende ukaangalie. Akaniambia mimi kile kibubu kilipotea, kilikuwa na 1500, watoto walikibeba. Nikamwambia ise, kilichonikuta mimi huku huwezi amini. Akaniuliza kuna nini? Ikabidi nimsimulie. Nilipomsimulia akaniambia kwamba wewe inawezekanaje? Nikamwambia kweli. Nikamuuliza wewe kesho unaingia kazini saa ngapi? Akaniambia mimi kesho kazini naingia kwenye muda wa saa 2:30. Nikamwambia kabla hujaingia kazini naomba uje moja kwa moja mpaka kwangu. Nitakulipia nauli ya kwenda kazini. Akaniambia basi sawa. Hiyo siku mpenzi msikilizaji, sikulala. Nilikuwa ninalia. Yaani ninalia. Nilishika simu huo usiku nikampigia mama. Napiga simu nalia. Mama anauliza kuna nini? Nikamwambia mama, yani wewe acha tu. Akaniambia una shida gani wewe? Nikamwambia mama, nilikuwa natunza hela. Cha ajabu ni kwamba hivi katika kutunza hela sijakuta hela, nimekuta manyoya ya kuku. Mama alishangaa. Akaniambia manyoya ya kuku inawezekanaje? Nikamwambia ndio. Yaani ninachokusimulia mama yangu mpaka sasa hivi muda huo naongea na mama, ile manyoya ya kuku nimemwaga. Mpenzi msikilizaji, yani kama ili eneo hili limejaa manyoya ya kuku, ina maana nikasema kwamba ina maana haya manyoya yaliyoko hapa ndio thamani ya zile pesa nilizokuwa natunza au ni kitu gani? Nikamwambia mama, nimekuta manyoya ya kuku afu nikakuta shilingi 400, nikakuta na haya matoboro mawili yako madogo madogo. Akaniambia uliyaweka wewe? Nikamwambia mimi sijaweka kitu chochote, ninashangaa. Kwani huyu aliyekutengenezea hicho kibubu ulivyokinunua kilikuwemo na kitu? Nikamwambia hamna, kilikuwa hakina kitu. Akaniambia au alikubadilishia sio chenyewe? Nikamwambia mama, ni chenyewe kina alama. Akaniambia basi hiyo nayo kali. Yule dada alikuja kesho yake asubuhi pale nyumbani. Baada ya kufika nikamkaribisha vizuri, nikachukua kile kibubu nikamuonesha yule dada, na yeye kweli hakuamini. Akasema Rose, unachoongea ni cha kweli? Unaweka ndo hiki kibubu? Nikamwambia ndo hiki hiki, maana humu ndani niko peke yangu. Ningekuwa na mtu ningesema kwamba yule mtu kakibeba, lakini ni mimi peke yangu. Ninaondoka, ninafunga mlango, funguo ninazo mimi mwenyewe. Ninavyoondoka asubuhi narudi hapa usiku ni mimi mwenyewe. Alafu isitoshe hizi nyumba zetu za kupanga sawa, lakini chumba changu mimi na chumba cha jirani kule havina mawasiliano. Unaona, kingekuwa na mawasiliano chumba kingine ningesema basi kuna mtu kaluka. Hakuna mtu mwenye funguo zaidi yangu mimi. Basi akaniambia pole sana ndugu yangu. Akawa ameondoka. Alivyoondoka na akafika kule akawasimulia, watu hawakuamini. Kaambia mbona hii ni story ya peke yake, manyoya ya kuku kwenye kibubu? Akaambia yeye nimeenda kabisa nimeshuhudia yale manyoya ya kuku. Mpenzi msikilizaji, nilikaa nayo ndani ya miezi 4, ninayo ndani, pasipo kuyatupa, pasipo kuyachoma, pasipo kuyafanyia kitu chochote. Nilikuwa nikienda kazini nikirudi nalia. Siku hiyo nilivyo, kesho yake baada ya hofu, ina maana Jumatano nilivyoenda kazini kafika nikamsimulia bosi wangu, alishangaa. Akaniambia Rose, nikamwambia ni kweli dada, nimekuta manyoya ya kuku. Akaniambia wewe, kwanza alicheka. Akaniambia inawezekanaje au una masiara? Nikamwambia dada, sio masiara, yani hapa ninaumwa. Akaniambia kweli. Akaniambia na mama kuniambia kwamba hivi pesa yoyote ya mshahara ulikuwa unaweka mle. Nikamwambia kwamba hivi baadhi nilikuwa naweka humo, baadhi namtumia mamangu matumizi, lakini asilimia kubwa naweza nikasema hela yangu nyingi iko mle kwenye kibubu na imepotea. Hakuamini.
Kwa hiyo kwa makadirio ni kama kiasi gani ulikuwa umekwisha tunza hivi? Yaani kwa kukithia tu wewe mwenyewe kwa vile ambavyo ulikuwa unaweka kwa siku hivi, kwa wiki, mwezi.
Yani kwa kukisia isem itakuwa ni ngumu, maana nilikuwa sibagui. Nikiwa kama na 10,000 naweka, nikiwa na yani hela yoyote ambayo nitakuwa nayo, maana si unajua kwamba mtu ukiwa na hela pasipo malengo unaichezea. Kwa kama nikiwa na 10,000 natumbukiza kwa siku, yani siwezi nikasema kwa siku, siwezi nikasema kwamba labda nilikuwa naweka kiasi fulani. Maana naweza nikatumbukiza 10,000 baadaye labda nikapata 2,000 nikaweka au 500 nikaweka. Kwa hiyo hiyo idadi kwa kweli inakuwa ni ngumu, lakini kwa pesa ilikuwa ni pesa kubwa. Ilikuwa ni pesa kubwa. Basi nikakaa. Sasa baada ya yale matukio manyoya ya kuku, kuna tukio tena, matukio mengine yakaanza kuingia. Nikaanza kuwa napoteza nguo.
Nilikuwa na shuka la Masai, lile shuka lilikuwa limetoweka ndani. Siku nimekumbuka kwamba hivi leo nabadilisha mashuka, nataka nitandike shuka hili, shuka likapotea, nikabaki na foronya mpaka dakika hii ninazo zile foronya. Jamani shuka langu, nikauliza, jamani shuka langu nani kanichukulia? Na nakumbuka, afu muda huo sasa nakuwa nakumbuka kabisa kitu kilipo. Nakumbuka ile shuka nililianua na nikalikunja na nikalitunza mimi mwenyewe, lakini mbona halipo? Nikauliza, akasema Darozi, mbona ile siku shuka uliliingiza? Na nikasema na mimi nakumbuka kabisa, kumbukumbu zangu yani ziko sawa, nilianua ile shuka nikaweka ndani. Lakini shuka jamani siliona. Nikaanua shuka langu jamani. Hakuna, sisi hatujaanua. Shuka langu jamani limeenda wapi? Basi nikawa nimeacha hivyo. Kadri siku zinavyoendelea, nguo ndivyo zinavyozidi kupotea. Kadri siku zinavyoendelea, nguo ndo zinazidi kupotea. Alafu sasa muda huo narudi upande wangu mimi tena. Ina maana matukio yote haya yalivyokuwa yakinikuta, naweza nikasema kwamba hivi pia alikuwa ni shetani anachangia, maana hata kanisani nilikuwa siendi. Mimi bize na kazi, mimi yani bize tu na mambo yangu. Swala la kanisani nilikuwa siendi. Hata kama nikienda mara moja basi kurudi tena kanisani inakuwa ni mtihani. Basi nimezidi kupoteza hivyo hivyo nguo, nikapoteza ilo shuka, nimekaa, yani wanakuwa wananipumzisha kidogo, shuka likaondoka. Baada ya kuondoka shuka, vikaja vikaondoka vitenge, likaja likaondoka gauni, yani ikawa ni vurugu mechi. Kila nikasema jamani, mbona kila siku ni mimi tu humu ndani? Vitu vinapotea, vinaenda wapi jamani? Nikasema nimechoka, kwani mimi nimekosa nini? Kila siku vitu vyangu vinapotea, nimepoteza mashuka, nimepoteza nguo, nimepoteza nini? Mbona sielewi kuna nini? Mara ya mwisho 2018 ulikuwa ni mwezi wa kwanza. Nimetoka Tabora, nimeenda nyumbani. Nimeenda kumsalimia mama yangu. Nilivyoenda kumsalimia mama, nimekaa kule nahisi kama vile mwezi, nitaka kumaliza mwezi. Nikarudi. Nilivyorudi, gauni nililorudi nimevaa hiyo siku, nilifika nikafua, nikatunza vizuri. Baada ya kutunza, zimepita kama wiki 3. Nikawa nataka hiyo siku nilivaa hilo gauni. Naenda kazini, na maana nikapanga kabisa kwamba kesho nitavaa gauni fulani niende kazini. Cha ajabu ni kwamba ile maana mimi nguo huwa napangaga usiku, nikisema kwamba hivi navaa nguo fulani, kama nimelala nitanyanyuka nitaenda kuitafuta ile nguo. Nilitafuta nguo sikuweza kuiona. Tafuta nguo sikuweza kuiona. Nikasema hapana. Unajua kwa hali ya kawaida mtu ukiwa unapoteza vile vitu, matukio kama hayo, lazima watatokea watu wa kukushauri. Wakaniambia, Rose, mbona wewe kila siku ni wewe tu? Hebu twende. Twende kwa mtaalamu yuko sehemu fulani. Sasa na kwa vile nilikuwa simshirikishi Mungu katika mambo yangu, na kweli nilienda. Nilienda kwa mganga. Nikafika kweli kwa mganga, nikaka kwanza nikamwambia nini nipeleke, nikamwambia mimi tangu nizaliwe sijawahi kwenda kwa mganga. Sijawahi kuchanja chari. Sijawahi kufanya, yani masuala ya mganga mimi hakuna nachokielewa. Akaniambia twende, nikaenda kweli kufika. Kwanza alivyoniambia twende akasema unajua kwanza linasikitisha, nguo unapoteza, pesa zimekuwa manyoya ya kuku. Hebu twende. Kuna nini hapa? Kweli tukatoka, tulivyofika kwa mganga, toa hela, nikafika nikaweka pasipo kipingamizi. Yule dada akaangalia, baada ya kuangalia akaanza sijui mizimu ya kwenu, mara chuma urete, mambo kibao. Kwa vile nina shida sikukataa, na wala sikuwa na ile roho ya kupinga, sababu nina shida. Nikamwambia kwa hiyo, akasema hii ni kitu kidogo tu, labda tutafanya hivi, tafuta vitu hivi na hivi na hivi. Akaniambia vitu vya kutafuta, inatakiwa uanze dawa. Kweli siku hiyo hiyo nilianza dawa. Kuna dawa kanipa, kaoge, sijui kafanye nini, mambo yote nilifanya. Na pia chale nilichanjwa, mpenzi msikilizaji, nilichanjwa chale. Lakini sasa kama nimechanjwa chale, alafu zoezi bado linaendelea, nguo zinapotea, sioni maana yake nini sasa hapa kinachoendelea. Leo naambiwa kwamba hivi leo umetoka kwa huyu, kesho anakuambia kwamba hivi twende kuna mganga fulani yuko sehemu fulani anasaidia kweli. Na unaposikia kweli anasaidia na wewe una tatizo utaenda. Nikaenda tena na kule. Kufika kule yule akaniambia kwamba hivi kuna mtu alikupa chenchi chuma ulete, ulipofika kwa weka zile hela, hela zilikuwa zimeondoka, ndo zilikuwa zimebaki manyoya. Nikamuuliza nikaambia kwamba hivi samani, naomba niulize. Lakini huwa nasikia wanasemaga kwamba hivi chuma urete kama chuma urete anapobeba pesa huwa anachukua hizi za noti tu, hizi za vichele habebi.
Akasema ndio. Nikamwambia sasa iweje mbona mimi za kichele ziliondoka? Maana 200 nilikuwa naweka, 500 naweka, 100 naweka. Kwa nini ziliondoka? Kama chuma ulete anabeba hela za noti. Hizi za vichele kwa nini ziliondoka na nikabakishwa 400 za 50 50? Akasema yani hapo mama una chuma ulete umewekewa mkononi sijui nini. Nikasema sasa unanisaidiaje? Oh, kuna dawa inatakiwa hapo sasa ni kwa mganga mwingine. Yule wa kwanza nishatoka. Kuna dawa inatakiwa utumie. Sijui mara lete kuku. Kuku nilitafuta. Lete sijui nini nilitafuta. Kila ninachoambiwa nilitafuta. Lakini matokeo yake ni zero. Nikahama upande huo. Nilivyohama upande, nadhani kama nilifikisha kama vile waganga watatu au wanne. Yule wanne sasa ndo alinitibua kabisa. Nikasema sasa na hii kali. Nikaenda kwa yule mganga mwingine nikapelekwa, nilipopelekwa kwa yule mganga nikafika na penyewe kwanza niliuliza kwamba hivi unapofika unamsimulia mganga? Akasema hapana, umsimulii, yeye mwenyewe anaangalia anakuambia. Na kweli nikifika nakaa kimya namwangalia mwenyeji wangu. Yule naye akafanya manjonjo yake pale, akasema kwamba oh, dada umevikwa ngozi ya maiti, ndio maana unasikia baridi. Nikamwambia hapana, hapo hapo. Nikamwambia mbona vitu unavyovisema mimi sijawahi kuvisikia na wala sijawahi kuvihisi. Akaniambia usikiagi baridi, unakataa tu, lakini wewe unasikiaga baridi sijui. Nikamwambia hapana, sijawahi kusikia baridi. Na mimi kweli ni mbishi, mpenzi msikilizaji, ni mbishi. Ukiniambia kitu ambacho sikisikiagi kwangu huwa sikubali. Nikamwambia hapana, sijawahi kusikia baridi. Unasikia baridi sijui kuanzia mikononi, miguuni. Nikamwambia hapana. Yaani nikamwambia ni sio kabisa, swala lilonileta sio, unaenda kwingine. Oh, mkononi mwako umewekwa chuma urete. Nikamwambia mkononi mwangu nimewekwa chuma urete. Kwa hiyo unanisaidiaje? Inatakiwa tengenezewe dawa. Nikamwambia tiba yake inakuwa shilingi ngapi? Akaniambia 180,000. Nikamwambia Nikamwambia hapana, siwezi, sina hiyo hela. Dada una tatizo kubwa sana. Nikamwambia hebu punguza. Akaniambia ni kazi yako wewe ni ngumu. Nikamwambia 180,000. Nikamwambia afu wewe tayari umeshaniangalia, umesema kwamba hivi hela kwa sasa hivi sishiki. Nilivyokuwa nashika mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sio nitegemea hiyo hela nitaitoa wapi? Akaniambia dada unahitaji msaada sijui. Nikamwambia basi ngoja niende nikatafute. Akasema sawa. Kule sikurudi tena. Nikaoneshwa mtu mwingine. Yaani sikomi ile akili ya kusema kwamba hivi labda nenda hata kanisani, ile akili haimo kabisa. Nikiambiwa kwa mganga naenda kwa mganga na nafika kweli, natoa baadhi ya hela kidogo kama ni 20,000 au 10,000 nafika natoa. Basi nikaendelea na hayo maisha. Baadaye kuna siku na dada mmoja akaniambia kwamba hivi kuna ostazi yuko sehemu fulani anasoma dua. Anasoma dua, nikasema ndio. Akaniambia twende nikupeleke. Nikamwambia shilingi ngapi? Akasema wala hata hatozi hela. Kweli nikamwambia ni lini? Akaniambia hiyo siku ya kwenda. Kweli nilienda, hata kwenye dua nilienda. Nikafika. Baada ya kufika dua zikaanza kusomwa pale, nilisomewa dua kama siku tatu. Sasa cha ajabu tena kingine kinakuja hiki, mpenzi msikilizaji. Baada ya kuanza kusomewa dua hiyo siku ya kwanza, na maana dua ilikuwa inasomwa leo, ikisomwa leo, kesho unapumzika huendi mpaka kesho kutwa yake, ndani ya siku tatu. Siku ambayo ninaenda kwenye dua, ile siku ya kwanza niliyosomewa dua, siku ina maana kesho sinapumzika. Ile siku ninayopumzika, kesho yake inayotakiwa kwenda, ndoto niliyoanza kuota hiyo siku niliota nikiwa mimi niko, yani kuna sehemu ambayo nipo sio baharini, yani ni sehemu tu nipo, ila ile sehemu ninalinda mchanga wa baharini. Sasa katika kulinda ule mchanga wa baharini, kuna wanawake wawili walikuja. Wale wanawake wawili walikuwa na mifuko hii meusi, wanataka kuchota ule mchanga. Wakitaka kuchota ule mchanga, mimi nawazuia. Chota ule mchanga, mimi nawazuia. Napigana nao sana, yani sana, mpaka nashtuka kutoka usingizini, napigana, jasho linanitoka tayari. Nikasema kitu gani hiki? Nikaenda, nilivyo kabla sijaenda kwa yule ustazi, nikamwambia yule dada niliyekuwa naenda naye. Nikamwambia mimi nimeota, ila hii ndoto sijui na maana gani. Akaniambia umeota nini? Nikaanza kumsimulia. Nikamwambia je, nikienda kwa yule ustazi atanipa maana hii ndoto? Akaniambia hebu twende ufike umwambie. Nikafika nikamwambia ustazi samahani. Akaniambia bila samahani. Nikamwambia kuna ndoto nimeota. Ndoto gani? Nikamwambia nilikuwa napigana, nalinda mchanga napigana. Ila sasa katika kupigana ninapigana, dakika za mwisho nimepigana na yule mtu, wanakuwa wanatokea watu wawili, wanawake wawili ambao wanakuja kunisaidia. Wakija kunisaidia mimi tayari nishamaliza kupigana na wale watu wamekimbia. Ustazi yule akawa ananiuliza swali kwamba hivi umepigwa? Nikamwambia hapana.
Sijapigwa bali nimewapiga. Akaniambia vizuri. Kasoma dua, kamaliza kusoma dua, akaniambia haya, nendeni. Ina maana leo kasoma, kesho hamuendi, kesho kutwa yake ndo mnaenda. Siku ambayo natakiwa niende kule, kichwa tena kinazunguka usiku. Hiyo siku ni mota napigana, narinda mchanga. Ndoto iliyofuata tena nikaota ninakimbiza gari. Yaani gari ni kama lori. Lile lori tulikuwa ni kama wadada watatu, wawili. Yaani na maana wale wawili huwa wanajitokezaga mwishoni kabisa. Nilikuwa natembea, baada ya kutembea nikakutana na vijana, walikuwa ni vijana kama vile wanne. Wamekaa. Nikapita, nilivyopita wale vijana wakaanza kutukana. Wakaanza kutoa matusi matusi matusi, nikamwambia ise, mimi dharau huwa sipendi. Kwani mnatukana kumetokea nini? Ah, wewe dada vipi sijui nini? Nikamwambia hapana, mimi huwa sipendi dharau. Nikawafuata wale vijana. Nilivyowafuata wale vijana nikaanza kupigana nao. Niliwapiga, yani nikawapiga, nikasema Mungu wangu. Nimepigana, nimepigana, kijana mmoja akawa amekimbia. Baada ya kukimbia likapita ile lori. Nilivyopita ile lori nikaanza kumkimbiza yule kijana, anakimbia kwenye ile lori. Nikakimbiza yule kijana anakimbia kwenye ile lori. Cha ajabu ni kwamba sasa baada ya kumkimbiza yule kijana, lile lori na lenyewe sasa ikabidi nianze kulikimbiza yule kijana akawa amerukia mle kwenye lori. Nikaanza kufukuzana naye, nafukuza lori, yule kijana tayari kaishaingia kwenye ile gari. Cha ajabu sasa lile lori lilikuwa linakimbia, linadondosha mifuko ya karanga. Nikisema mifuko ya karanga simaanishi labda ile mifuko mikubwa, mfuko wa shilingi 100 au 200 wa karanga zile za kufunga. Nikaokota mfuko wa kwanza nakimbia, nikaokota mfuko wa pili nakimbia, nikaokota mfuko wa tatu. Ile naokota mfuko wa tatu nikataka kulishika lile gari. Baadaye wale wanawake ambao huwa ninawaona katika njozi wakatokea. Walivyotokea lile gari lilikuwa limeondoka. Lilivyoondoka nikashtuka. Nilivyoshtuka nikasema ni nini hiki? Mbona sielewi vitu vingine mimi sivielewi. Nikarudi kwa yule ustazi, nikafika nikamsimulia hiyo siku ambayo tunaenda tena kusomewa dua. Nikamwambia ustazi, nimeota hivi na hivi, inamaanisha nini? Akaniambia kwamba hiyo ndoto. Akaniuliza kwamba yani yeye swali lake kubwa alikuwa ananihoji kwamba umepigwa umepiga. Namwambia kwamba hivi nimepiga. Ananiambia vizuri, mbaya zaidi ukipigwa. Nikamwambia sasa hizi ndoto za kupigana pigana mpaka lini? Usi ni ubondia sasa, tena ubondia kwenye ndoto inawezekana kweli? Akasema ni vizuri kama unapigana, unapiga sio upigwe. Hiyo siku ikapita. Kesho yake, ina maana hapo sasa nikaenda mfululizo. Kesho yake niliota, kuna ndoto ambayo niliota nikiwa mimi na kama vile kundi, kama vile watu watano au sita. Watu watano au sita tukiwa polini. Mimi ndo nilikuwa nimetangulia, ndo kiongozi wao. Alafu kuna mtoto alitokea, mtoto yule mtoto sijui alikuwa ni wa nani, ni mtoto mdogo, mtoto wa miaka 2 kama sio miwili, mwaka mmoja na nusu. Akawa ametokea yule mtoto. Baada ya kutokea yule mtoto, mimi nikawa nimembeba. Tumefika mbele, kwa vile mimi nilikuwa nimetangulia, yule mtoto nimemshika mkono, tunaenda. Kufika mbele kuna vitu nikaona vimechorwa chorwa. Nikawa nimewazuia wale. Nikawazuia, nilivyowazuia wakaniuliza nini, nikaambia kuna kitu, kuna kazi ya ziada hapa natakiwa nifanye. Kazi ya ziada? Yule ndugu yangu akaniuliza, kazi ya ziada dada? Nikaambia ndio. Kazi gani? Nikaambia visubirini hapo hapo. Nikaambia mnaona hii ni radi. Radi? Akasema ndio. Hii radi natakiwa niitegue. Sasa uitegue, unajua kutegua radi? Nikaambia ndio, natakiwa niitegue hii radi, ni hatari, la sivyo tunakufa wote. Wakasema haya. Bahati nzuri walikuwa wamenisikiliza. Baada ya kunisikiliza ikabidi mimi nitoke sasa pale na ule mzigo wa kuni nikaweka, nilivyoweka nikambeba yule mtoto yule wa mwaka mmoja na nusu, nikawa nimembeba. Nilivyombeba yule, sasa cha ajabu ni kwamba hivi ile radi, yani jinsi nilivyokuwa nategua mpaka leo sipati jibu mimi mwenyewe, mpenzi msikilizaji. Sijui hata huo utaalamu nilitoa wapi mimi wa kutegua radi, na wala hata sielewi ukiniambia kwamba hebu ufanye ulivyokuwa unafanya sijui. Basi nikawa natembelea vidore na chechemea, ina maana na radi zenyewe, yani jinsi ilivyo, kama ukikunja ngumi yako vizuri unaona jinsi mishipa ya damu ilivyo, ndivyo ilivyokuwa, ina maana ile michoro ya ile radi. Alafu sasa zile radi, ina maana nilivyokuwa nategua naruka, narukia upande huko kwa kutembelea vile vidole, huku nimebeba mtoto. Naruka huku na huku nafika napiga teke. Huku na huku nafika napiga teke. Yani hivyo, ila nikawa mwepesi sana, naruka sana. Alafu sasa katika uteguaji huo, ina maana kuna sehemu natakiwa nifike, nikishafika ile sehemu nipige kwa nguvu ili Kitu kilipuke. Basi nikaenda hivyo, wale niliokuwa nao nikamwambia kwamba hivi laleni chini, yani msiinuke. Nikasema nikaendelea kutegua hivyo hadi huku nimebeba mtoto. Nimefanya hiyo kazi hivyo, nimefanya hiyo kazi hiyo. Sasa kule inakotakiwa niende kulikuwepo na mama mmoja. Yule mama kashika ile sehemu kakandamiza, ina maana ndo aliyekuwa ametega ile radi. Kaikandamiza kabisa, kang'ang'ania. Nilivyofika pale yule mama, jinsi ya kumtoa yule mama, sasa nimeshategua kote, mitego yote nimetegua, bado kwa yule mama. Nilifika nikaruka kwa yule mama nikapiga, baada ya kupiga ile radi kweli ikaachia. Nadhani radi jinsi inavyounguruma ule mpasuko wake kila mtu anaufahamu. Ikawa imelia vile, mimi nikadondoka kule hoi. Sasa nilivyodondoka yule mtu aliyekuwa ameng'ang'ania ameshika pale, nikashika kitu kama vile chuma au limti lililogongewa sehemu kalishikilia hivi. Sasa baada ya mimi kufika kupiga vile, na maana lilikuwa limelipuka. Nikawa nimedondoka kule. Yule mtu alinyenyuka akashika kipande cha panga, alikuwa na kipande cha panga. Kile kipande cha panga akawa anataka kunikata. Alivyotaka kunikata, huyu ndugu yangu akanisemesha, dada wanakukata. Aliponiambia kwamba hivi dada anakukata, nikanyenyuka nikampiga yule mtu akadondoka kule. Alivyodondoka akakimbia, nikashtuka. Nikasema hivi, mbona nimekuwa mtumwa wa ndoto? Ndoto gani hizi ninazoziota? Sizielewi. Nikaenda tena kwa ustazi. Kabla sijaenda kwa ustazi, ina maana kesho yake hiyo ina maana niliota mfululizo kutoka ya karanga, nikaota hii ya radi, nikaja nikaota tena kuna ndoto ambayo niliota tena na penyewe nikiwa na mtoto wa miaka 5, mvulana. Yule mtoto wa miaka 5 alikuwa anakimbizwa. Baada ya kukimbizwa yule mtoto, mimi ndo nilienda nikamsaidia yule mtoto. Kulikuwa na wanaume, walikuwa ni wanaume 4, wamevaa suti nyeusi na mashati meupe. Alafu mbele yao ambako ina maana wao wanakuja upande huu, mimi niko upande huu, niko na yule mtoto, wameweka kitu kama vile begi. Yaani kwa muonekano lilikuwa linaonekana begi, lakini lilikuwa ni jeneza. Wamelifungua kama begi. Alafu wao wamesimama, wamekunja mikono yao. Sasa nilipofika pale, yule mtoto akawa anataka kimbia aende kule. Mimi nikawa nimemshika nikamzuia. Nilivyomzuia yule mtoto, anang'ang'ana kukimbia, mimi nimemzuia. Wale watu wanamuita yule mtoto. Yule mtoto anataka kwenda, mimi naye nimemng'ang'ania, tuna purukushani na yule mtoto wa miaka 5. Baadaye yule mtoto kweli akaniponyoka. Alivyoniponyoka ile anakimbia tu, alivyopiga hatua kama 2, ikatokea Noa. Ilivyotokea ile Noa, Noa lilichomoka tairi la mbele moja, likaenda likampiga yule mtoto. Lilivyompiga yule mtoto akadondoka chini, alafu Noa ikapita ikamkanyaga. Ilivyomkanyaga yule mtoto, yule mtoto alikufa pale pale, kichwa kikawa kimepasuka. Kilipokuwa kimepasuka kile kichwa, nikasema hapana. Jina kwa jina nilikuwa simjui yule mtoto. Nikasema hapana, imewezekanaje? Nikaambia hapana, huyu hajafa. Nikatoka pale nakimbia mpaka eneo la tukio. Nilipofika eneo la tukio, nikakuta yule mtoto. Lakini nilivyomwangalia vizuri yule mtoto hakuwa mtoto. Baadaye nikamwambia kwamba hivi, naombeni yule mtoto. Nikafuata wale wanaume, nikamwambia naombeni yule mtoto. Wao wananiangalia tu, hawanisemeshi. Naombeni huyo mtoto. Yule mtoto aliona watu wakaanza kujaa pale, wakashangaa, huyu mtoto mbona si huyu hapa jamani, amekufa yule dada chizi, anaomba mtoto gani? Nikamwambia namuombeni huyo mtoto. Wale watu wananiangalia tu. Kumbe yule mtoto mimi naambia kwamba hivi namuombeni yule mtoto, yule mtoto kweli yuko pembeni, na maana mimi nawaomba tayari yule mtoto nimeshamuona. Nilichokifanya nikamchukua yule mtoto, tukaondoka, tukaanza kukimbia. Wale watu wakanikimbiza, walinikimbiza sana mpaka kwenye sehemu za mlimani tulikokimbia kule. Sasa kule mlimani kulikuwa na watu wanapika, watu wengi, ila watu walikuwa wanapika basi nilikuwa nawafahamu. Yaani nawafahamu kabisa, sio kusema kwamba hivi nawafahamu labda kindoto, nawafahamu. Kufika lile eneo, wale watu walivyoona kwamba hivi nimekimbilia kwa watu wengi, ikabidi wasimame, wakageuza. Walivyogeuza nikawa nimeshtuka. Nilivyoshtuka sasa, kwa vile siku hiyo ndio nilikuwa naenda kwa ustazi, nikamwambia hivi ustazi, mbona mimi nakuwa naota ndoto za namna hii? Kuna nini? Akaniambia kwamba unajua wewe kichwa chako ni kizuri sana. Yaani kuna vitu ambavyo huwa unaviona lakini wanakuvuruga kichwa chako. Nikasema vitu gani hivyo ambavyo unaviona na ni kina nani wanaonivuruga kichwa changu? Akasema ni wewe sijui hata nikwambieje. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Alinipa makombe. Makombe nimekunywa, mpenzi msikilizaji, makombe nimeoga, lakini hayakusaidia kitu. Yakaanza tena yale mauzauza niliyokuwa naona miaka ile, kipindi cha miaka 10 ile. Yakaanza tena hayo. Nikiwa nimekaa mara naona mtu huyo anakuja. Ukimkazia jicho mtu haonekani. Mara watu vitu vingi vingi.
Sasa baadaye nakumbuka ni 2018, sikumbuki mwezi ni mwezi wa ngapi, kuna sehemu tena nikapelekwa. Nikaambiwa kwamba kuna mganga yuko sehemu fulani anasaidia. Yaani hapo nishachanjwa chale mpaka basi. Chale nimechanjwa hizi sijui ndo nyungu wanaita nyungu, nimepikwa mpaka basi. Sasa mbona haina faida yoyote? Nikapelekwa kwa yule mtaalamu tena, nikaambiwa huyu mtaalamu anasaidia sijui nini. Nikafika kweli yule mtaalamu, kwa vile mimi na maana nahitaji msaada, nilivyofika nikaanza yule mama naye kaangalia alivyoangalia, baadaye nikamwambia mimi kuna ndoto ambazo zinanitesa sana. Ndoto hivi na hivi hivi na hivi. Akaniambia kwamba oh hivyo sijui nini, naye akaongea kwake. Nikamwambia tiba yake mama, mimi ninachotakiwa natakiwa tu nitibiwe, uniambie tiba yake ni shilingi ngapi. Akaniambia tiba yake 135,000. Nikamwambia mama yangu, kiuhalisia umeona we mwenyewe umethibitisha kwamba hivi ukamataji wangu wa pesa wa miaka ya nyuma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti, na sina hela kabisa. Hiyo hela nitaitoa wapi? Akaniambia utaipata tu, tafuta kidogo kidogo. Nikamwambia kuja, nitakuja labda nikitaka kuanza nitaanza na shilingi ngapi? Akaniambia utaanza na yoyote utakaoipata, ila kama utakuja ni 30,000 ni sawa. Nikamwambia basi sawa, nikaja nikatafute. Nikatoka nikarudi. Nilivyorudi nyumbani nikafika nikakaa. Tangu nilivyoenda kwa huyo mama mwaka 2018, nilivyoenda kufika kuangalia, akaniambia nitafute ile hela, roho yangu ikawa ni nzito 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 kwenda kwa mganga yeyote. Siku moja niko nyumbani tayari kwa mtaalamu huyo nimeshaenda, na kweli kuna siku nikapata hela. Nilipata kama 50,000. Nikakaa nikawaza, nibebe hii pesa nipeleke kwa mganga nikatibiwe, matatizo sawa ninayo. Nibebe hii pesa nipeleke kwa mganga nikatibiwe. Ndani sina chakula. Mtoto kula anahitaji pesa. Sasa ninafanyaje? Nikasema hapana, nikatunza hiyo hela M-Pesa. Yule aliyenipeleka kanisa, dada vipi? Unaenda lini? Nikamwambia sijapata hela. Ile sasa roho yangu ikawa ni nzito kwenda, ikawa ni nzito, ni nzito, ni nzito. Siku moja nikiwa saruni, nimekaa pale saruni, akaja mama mmoja, ni jirani yangu. Tunaishi naye Minazi Mikinda. Akaja pale, tuko pale saruni nikiwa mimi pamoja na dada Flora Mlewa. Mimi nafanya kazi katika saruni ya Flora Mlewa. Niko pale ndo wakaanza kusimulia habari za Radio Uhai. Wakaniambia kwamba hivi, Rose, hebu fungulia Radio Uhai. Aisee, kuna mchungaji anahubiri, anahubiri, anahubiri. Nikamwambia radio gani? Radio Uhai. Aisee, anahubiri mno. Usiku anakemea mapepo, wachawi, sijui nini. Nikamwambia hicho kipindi kimeanza kurushwa lini? Wakaniambia kwamba mbona kina muda kinarushwa, yani huyo mchungaji anahubiri hatari. Nikamwambia kwa nini mlikuwa hamjaniambia? Wakaniambia hapana. Tu hivyo wewe ulikuwa hujui? Nikamwambia ndio nilikuwa sijui. Wakaniambia hebu leo nenda kajaribu kafungulie redio. Kweli nilivyo siku ya kwanza.